Kwenye kikosi hichi.
Kocha mkuu tumeshukuru kwamba Mohamed Dewji ametoa pesa yake kumsajili kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye ana profile CV kubwa barani Afrika. Kwa profile yake ni lazima asajiliwe watu wa kufanya kazi. Kikosi hiki cha Simba kina watu kama saba wanatakiwa watoke waingie new young generation players quality ambao watatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini hatuwezi kuondoka na kikosi hiki kwamba tukachukue nusu finali au tufike finali ya kabingwa Afrika, ni uongo. Inatakiwa tufanye maboresho. Kama benchi ya ufundi inaboreshwa kwa kumsajili kocha mkubwa huyu mwenye profile kubwa, lazima tumpe watu sahihi wa kufanya naye kazi, fitness coach mzuri, wachezaji wazuri wenye quality ambao wanaendana na hadhi ya kocha huyu, unanielewa? Okay. Lakini kwa wachezaji hawa hawa ambao tayari tumeona quality imepungua, hatuwezi kufika mbali. To be honest, iko hivyo. Leo naona tumedominate mchezo first half, tumeshindwa kuzuia goli, kulinda goli. Matokeo yake tuka concede goli kwa sababu timu imekata upepo mapema. Nini tafsiri ya timu kuchoka mapema? Fitness level ya wachezaji iko down. Wale ASEC Mimosas, Julian Chavez kocha wao amefanya sabu za wachezaji wanne ambao ni wana spidi, wana kasi, watambaza mpira wa juu, ndio wamekuja kumaliza biashara hapa, wakafanya equalization nzuri sana. Unaelewa? Maana yake Saido pumzi likata, Mzamiru, kila mchezaji alichoka mapema. Sisi tunaweza. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama Simba ili timu irudi kwenye ubora wake, lakini kwa timu hii hapana, tunadanganyana.
Huko mnakoelekea sasa vipi? Kwa sababu mna mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na siku si nyingi mtasafiri kuelekea huko.
Yaani Zai, nikwambie tuna wakati mgumu sana. Na fikiria tuko atmosphere ya uwanja inatubeba, hali ya hewa, kila kitu. Yes, ground texture ya uwanja inatubeba na kila kitu kinatubeba. Tuko kwenye home ground, tunacheza easy like this. What if tunacheza pale Mohamed wa tano Casablanca dhidi ya Wydad Casablanca ambaye ni finalist wa African Football League. What could be happen? Unafikiria? Kwa hiyo ni hatari, yani tuna hatari kubwa kwamba tumeshindwa kupata matokeo kwa sababu it's always Simba miaka hii mitano silaha yetu kubwa ni kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Maana yake mechi tatu zile za nyumbani tunapata point 9, then tunafikiri walau tukapata alama moja kwenye mechi ya away, kwa sababu African football, mpira wa Kiafrika una fitina nyingi na mambo mengi ya nje ya uwanja. Wewe unafikiri utashinda kirahisi Gaboni au utashinda kirahisi unapokwenda ASEC au utashinda kirahisi unapokwenda Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano? Never, usiexpect hivyo. Kwanza shinda nyumbani mchezo wako mitatu, hiyo mingine ukabahatisha hata draw, upate alama 10, ushinde nafasi ya pili, uqualify. Ndio inapokuwa siku zote. Sasa kama tumeweza kupoteza hapa, inawezekana tukafanikiwa endapo tukikubali kujisaisha, kwa sababu inakwenda mpaka mwezi wa pili wa tatu kuingia kwenye robo finali, unaelewa? Kama tukikubali kujisaisha kuanzia benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wetu ambao tunao.
Ila huko inakuwa imesalia mechi moja msimu huu. Huko inakuwa imesalia mechi moja.
Mwezi wa pili mechi moja, inakuwa bado mechi mbili.
Mechi mbili.
Yes, yani mpaka tunakwenda mwezi wa kwanza wa pili mechi mbili.
Mechi mbili.
Ina maana kama wiki mbili zijazo ambako dirisha dogo inafunguliwa tarehe 15 tutakuwa tayari tunacheza mechi hizi, mechi mbili, mechi ya hapa na mechi ya Jwaneng Galaxy ya kule Gaborone. Kwa hiyo inawezekana kwa dirisha dogo tukaitumia kufanya maboresho. Ukiangalia Israel Patrick Mwenda eneo lake sio mbadala sahihi wa Shomari Kapombe. So Simba inahitaji kila kigeuka, mmeona kila kigeuka anageukia ndani. Almanusura atoe boko pale, umeona? Kidogo iwe goli. Makosa ya kiufundi. Na nadhani kwa sababu hapewi nafasi ya mara kwa mara kucheza. Kwa hiyo tunahitaji quality, wachezaji quality kwenye kila idara ambao wataamua mchezo.
Habari maisha.
Yes.